Niliona wamesema ati sijui nani amelala na msichana akazaa mtoto. Unajua kama ni mimi namshtaki kotini kwamba umechukua mbegu yangu, umechukua mbegu yangu, you take my seed. Kaĩ mũtumia atangĩthitangwo ũkũmĩria kũrutĩra ndungata ya Ngai thirarĩ? Hapana, no, hiyo kazi hiyo mimi siwezi fanya hiyo. Mnaonea tu pastor, na huyu mwenyewe ni shetani amekuja kushika yeye, hata kama walala na yeye. Kama ni mimi nakushtaki hiyo mtoto yangu ulete, uliiba mbegu yangu. Maana kama tulienda ulikamata tukaenda honeymoon, huku niambia gomeno kuva na hiyo mtoto. I'm the chief general commander. Chief General Commander. Mimi ukinichezea atakunyonga hiyo mtoto yako. Atalala na wewe. Nitamlaani mpaka ndiye atakutia kisu. Sasa watu wanachambulia bishop. Eh? Niliona hiyo msichana kweli ni majaribu. Eh? Kamejitengeneza huko, nilikaona juzi kwa nini kwa hiyo kwa radio. Kweli kamejitengeneza. Hmm? Saa ingine muombea wahubiri sana. Hmm. Kamejitengeneza. Na unajua labda kalienda kwa ofisi. Man of God. Man of God, I'm here. Here is the pain. Sasa bishop na hakuwa jela kama Pastor Ng'ang'a akaweka mkono. Where? Here, here, here. Na unajua hakuna majaribu kama ya mwanamke. Daudi mwenyewe ameona mwanamke, sijui ni kitu gani mnajipakaga. Sijui ni kitu gani kimewaroga. Sijui mnatoa attract nini. Daudi mtu ameua Goliathi, ameua simba, ameua nini? Ati kuona tu mwanamke hivi tu. Akatumana bwana yake akauawa.